Mwenyezi Mungu anasema famathaluhu, mfano wa huyo tuliyompa ilmu, alafu ilmu hakuifaidika nayo, akaitumua katika maslahi ya dunia, akajisogeza kwa watu wa dunia. Famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake ni mfano wa mbwa. Intahmil, ikiwa mbwa tahmil alaihi, utamchukulia hatua, kwa maana kama kumfukuza vile, yalhath, yeye anarapa, au tatrukuhu, au ukimwacha, yalhath, anarapa tu. Ai famathaluhu fil khissa wadanaa, katika udhalili na uduni, kamathalil kalbi, ni sawa sawa na mbwa. Intaradtahu, kama utamfukuza, wazajartahu, na ukamkemea, fasaa, akatembea, lahitha, utamwona anarapa. Wa intatrukuhu, ukimwacha, ala halihi, atawe kivulini, lahitha, vile vile anarapa tu. Maana yake duniani hana kitu, akhera hana chake. Shafahamu eh? Tayib, wa huwa tamthilun badi arrawati dhahirul balagha, ni mfano mzuri kabisa. Dhalika mathalul qaumi, anasema mfano huo huo wa mtu kupewa ilmu akaitumilia kwa maslahi ya dunia. Dhalika, mfano huo wa uyombwa, mathalul qaumi, ndiyo mfano wa wale watu ambao alladhina kadhabu biayatina, ambao nao wamezikadhibisha aya zetu, nao mfano wao ndio kamathalil kalbi. Sawa eh? Nao mfano wao kama mbwa, watu wote wenye kuziacha aya za Mungu, wenye kuziweka pembeni hukumu za Mungu, wenye kuziweka pembeni sheria za Mungu, wasioishi na Qur'ani ya Mungu, ndio dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina. Mfano huu huu wa Bal'am aliyefananishwa na mbwa, intahmiluhu yalhath wa intatrukuhu yalhath. Mfano huu ndiyo mfano wa wale watu wote ambao aya za Mungu wameziona hazina nafasi katika maisha yao, na wao ni kama majibwa tu. Tumefahamiana? Tayib. Ay hadha almathalu sayyi'u, mfano huu mbaya, huwa mathalu likulli man kadhaba biayati llah, ndiyo mfano wa kila mwenye kuzikadhibisha aya za Mungu. Wa fihi ta'aridhun bilyahudi faqad utu taurata, wamepewa Taurati, wa arafu sifata nabii alayhi salatu wassalam, wamepewa na wakazijua sifa za bwana mtume. Falamma jaahum, alipowajilia mtume au yalipowajilia wao, maarafu kafaru bihi wansalahu min hukumi taurati, wakatoka katika hukumu ya Taurati. Na waliopewa Qur'ani hivyo hivyo, wakaijua haki, wakaijua batil, wakaelekezwa namna ya kuishi, wakatoka wakaiacha Qur'ani. Famathaluhum kamathalil kalbi.